Unajua Simba wanapenda sana uwanja ukijaa, yani hata ukiangalia jukwani hivi unaona hamna hata kiti kimoja ambacho kipo wazi. Na mimi ni moja ya watu ambao pia napenda sana ile vibe yani.
Hapa
Hizo medali ukiachana na hizo, mimi naisubiria CAF ya kuchukua kombe hii. Hiyo tena zile zingine zote zinakuwa huyu ndo baba lao. Wanaanza kusema ngoja tuone kama mtachukua. Unajua? Kwa hizi kauli zilianza tokea muamini wa mchezo sisi kama wachezaji tunaenda kumaliza ndani ya dakika 90.
mwanzo kwamba.
Lakini siamini kama vitaenda kufanyika vitu vingine nje ya uwanja kwa sababu tayari Simba tushajitengenezea ukubwa. Kwa hiyo naamini hata wao pia wanatambua kwamba Simba sio ile ambayo ilikuwa kipindi kile. Na hata
Yes, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV? Karibu kwenye nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Karibu kwenye vitamin za burudani na michezo. Hapa tunakusogezea exclusive interview kila wakati, lakini unachotaka kufanya muda huu, kuna maandishi hapo yenye rangi nyeusi kwenye baa yenye rangi nyeupe yameandikwa subscribe. Gusa maandishi hayo ili kuwa mwanafamilia bora zaidi wa nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Sisi ni M15 TV, langu jina ni Jonas Jones JR, Instagram patikana hivyo, lakini nyuma ya kamera yuko Fabiano JR ambaye anasababisha tunapata picha ngavu kiasi hiki. Bwana, guess what? Tuko na captain wa timu ya taifa lakini klabu ya Simba Sports Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Tuko na mengi sana kuzungumza naye hapa. Kubwa zaidi tuangazia safari yao katika michuano ya kimataifa kombe la CAF ambao ni kombe la shirikisho barani Afrika ambao mpaka sasa hivi mnyama yupo katika hatua ya fainali. Safari ilikuwaje? Mara ya mwisho tulizungumza mara baada ya klabu ya Simba kufuzu katika hatua ya nusu fainali, na captain akasema malengo makubwa kuhakikisha kwamba wao kama timu wanafikia hatua ya fainali na hatimaye mnyama yuko katika hatua ya fainali. Fuatana nasi hapa kama ambavyo nimekujuza, unachotaka kufanya ni kusubscribe ili kuendelea kupata madini kama haya. Karibu tuzungumze na captain. Kapteni, kwema?
kwema kwema.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah.
Bwana, ni furaha iliyoje kupata nafasi nyingine tena sisi M15 TV tukisimamiwa na wewe mwenyewe kama CEO wetu, nami pia nina bashasha ya kutaka kujua kwanza mara baada ya yale ambayo tuliyazungumza kufuzu katika hatua ya nusu fainali, yako mengi sana ambayo uliyaweka bayana na watu wengine kwenye comment wakasema acha tuone, acha inyeshe tuone inapovuja, na hatimaye mmefuzu katika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kama captain kwako ni furaha kiasi gani?
Kwangu ni furaha ambayo naweza kusema nilikuwa naitarajia, lakini sikujua ni lini itakuja au ni lini itatokea. Kwa sababu ukiangalia katika siku tofauti tofauti, katika miaka tofauti tofauti, kuna hatua ambazo tulikuwa tunazifikia kila siku, lakini kuna katika aina ya mashindano ambayo unakuwa unacheza, malengo ni kufika hatua ya mwisho ya kile ambacho unakipigania. Kwa hiyo siku zote iwe Confederation, iwe Champions League, malengo yanakuwa ni kufika ile hatua ya mwisho, kwa maana kwamba ya finali. Lakini kwa miaka yote tulikuwa tunaishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunashukuru mwaka huu umekuwa ni mwaka wetu, mwaka mzuri, kwa maana kwamba tumepigana mpaka sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho ya finali. Kwa hiyo kilichobaki ni kuhakikisha kwamba mchezo wa finali tunauendea kwa umakini na kuhakikisha kwamba tunabakisha kombe nyumbani.
Bwana captain, mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Nafikiri hili hata watazamaji pia kwenye upande wa comment tuliweka highlight pale kwamba kitu gani ambacho mnatamani kukisikia. Watu wanatamani kufahamu katika mchezo wenu wa kwanza pale Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan mliondoka na ushindi bao moja, lakini mashabiki ni kama vile waliona safari imeisha, yani tayari imeisha, kwa maana ni ushindi ambao hawakutegemea. Katika hatua kama hizi, mkiwa mna jambo lenu huwa mnajizatiti kabisa, lakini katika mechi hii ilikuwa tofauti. Ni kitu gani ambacho labda kama kapteni ulizungumza na wachezaji wenzako mara baada ya ule mchezo na ile pressure mashabiki?
Kwanza kama wachezaji tulizungumza vitu vingi sana baada ya mchezo kuisha. Lakini kama captain, neno langu lilikuwa ni moja tu kwamba Simba anaunguruma popote na tutaenda kuunguruma South Africa.
Nashukuru ile kauli yangu kama wachezaji tumeenda tumeitekeleza na wenzangu wameisikiliza na tumeweza kufanya kile ambacho wana Simba na Watanzania pia walikitegemea. Lakini kwa upande mwingine, baada ya kuitoa hiyo kauli, nimeona kwenye social media, kwenye media watu nawasikia kwamba wanaona kama vile ule ushindi wa goli moja ambao tumeupata ulikuwa ni mdogo ambao hautoweza kutuvusha pale ambapo tulipo. Lakini kwa kauli yangu ile kwamba Simba anaunguruma popote, nafikiri kila mtu aliamini. Na weza amini watu wengi sana wengine wananiahidi kwamba bwana tungoja tuone. Mwingine anakuambia bwana kama mkivuka nitakufanyia hichi au nitakupa hichi, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba ndo ilikuwa ni mwisho wetu. Lakini mimi nikaambia kwamba hii ni Simba na Simba huwa hachagui pori, popote anawinda. Kwa hiyo ile kauli yangu nashukuru kwamba tumeenda kule tumepigana kiume, tumejituma, tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo tuliyahitaji, na sasa hivi tunazungumzia tuko finali. Kwa sasa hivi kilichobakia sasa hivi sasa watu sasa wanaanza kusema ngoja tuone kama mtachukua. Unajua? Kwa hizi kauli zilianza tokea mwanzo kwamba robo, yani kwamba nyie watu wa robo mtaishia robo. Tumevuka tumeenda nusu. Nusu ndo mwisho wenu. Tumevuka, sasa tuko finali. Sasa hivi wanasema ngoja tuone kama mtachukua. Tunachukua. Umeelewa? Kwa hiyo hizo ni plani ambazo tulipewa au ni malengo ambayo tulipewa na viongozi wetu kuhakikisha kwamba katika msimu huu kila kitu tunachokipigania tuhakikishe kwamba tunakipambania na tunakibakisha. Na so far tunashukuru mpaka sasa hivi katika vikombe vyote ambavyo tunashiriki, na sisi ndio timu pekee Tanzania ambayo bado tupo katika mashindano yote, bado tupo katika mashindano yote na bado tuko katika nafasi nzuri ya kupigania kile ambacho tunakipambania. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kile ambacho kipo mbele yetu tunakipambania, tunapambana kuhakikisha kwamba tunakichukua.
Yako mengi sana ambayo yalitokea pale Moses Mabhida, Afrika ya Kusini, katika jiji la Durban. Ile mechi watu wengi walikuwa wanasema Simba safari hii sasa mwisho wake umefika, na jinsi ambavyo walikuwa wanawatizama wapinzani wenu Stellenbosch, walikuwa wanasema kwamba ni timu ambayo inajua sana kuzuia, ingawa katika kutengeneza nafasi ilikuwa ni changamoto, lakini kwenye mechi ile tuliona waliweza kufungua booster, wakaweza kuwasumbua vilivyo. Tuambie, wakati wanafunga goli la kwanza ambalo refa alijiridhisha kwamba si goli, kwenu kama wachezaji mlikuwa mna hali gani, wewe kama kapteni?
Kwanza tumetoka Tanzania kwenda kule tukitambua kwamba tayari tuna mtaji wa goli moja, lakini mtaji ambao hautoshi sisi kutuvusha pekee, kwa maana kwamba lazima tuhakikishe na sisi tuna force tunapata goli ambalo litazidi kuweka mlima uwe mkubwa. Lakini tulipambana sana kutengeneza hizo nafasi, hatukuweza kuzitumia. Lakini wenzetu pia wakawa na push, wana force kwa sababu pia wao walikuwa wako nyumbani. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanapata goli moja ambalo wataweka mzani uwe sawa ili waweze kufunguka zaidi. Lakini sisi tujitahidi kuingia katika maelekezo ya mwalimu, kufuata maelekezo ya mwalimu. Tunashukuru kwamba kile ambacho walimu wametuelekeza tukakifanya kwa 100%. Na ukiangalia wenzetu goli ambao walipata, lakini nafikiri ni teknolojia sasa hivi imekuwa. Sasa hivi kuna VAR ambayo inafanya maamuzi ya mwisho. Nafikiri maamuzi ambayo yamefanyika ni maamuzi sahihi. Ukiangalia hata sisi pia tulipata penalty, lakini VAR pia ikaamua kwamba sio penalty. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezo ambao umeamuliwa kwa matokeo sahihi, kwa maana kwamba mwamuzi amefanya kila kitu sahihi kwa sababu alikuwa na usaidizi wa VAR ambao sisi pia ulitunyima goli, hata wao pia iliwanyima goli. Sisi ilitunyima penalty, wao iliwanyima goli. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tulienda South Africa kwa lengo moja tu kwamba tunaenda kufuzu kuhakikisha kwamba tunaingia finali, na tulipambana, leo tuko finali.
Toka michuano hii inaanza ya CAF Confederation, Shabalala, kuna mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli ambayo wengi walisema kwamba ule ni mlima mkubwa zaidi, mlivuka. Mara baada ya pale mkaingia hatua ya makundi. Toka mechi zimeanza, ni mechi gani ambayo unasema hii sitokaa nisahau kwa maana ulitumika sana?
Mechi ambayo ilikuwa na ugumu sana kwa msimu huu Ni mechi ya Al Masry ambayo tumekuja kucheza hapa nyumbani, kwa sababu tulienda kwao, tulienda Misri kucheza, tayari tushatengeneza mlima mkubwa sana. Kwa hiyo ule mlima lazima tuupunguze, lazima tuhakikishe kwamba nyumbani na sisi tuna push, tunapata matokeo. Kwa hiyo tayari kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna watu pia walikuwa wanasema kwamba ule mlima ambao tumeenda kutengeneza kule ulikuwa ni mkubwa, kwa kwamba hatuwezi kufanyaje kuushusha na kuweza kufuzu. Lakini tunashukuru kwamba tulihakikisha kwamba tunaenda tunapambana na tunaweza kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo. Na ukiangalia aina mchezo ambao tulikuja kucheza hapa nyumbani ulikuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu ilitupasa lazima tuweze kupata matokeo ili tuweze kufuzu. Ukiangalia tuna goli mbili nyuma. Kwa lazima tuhakikishe kwamba tunapata goli mbili ili mzani ubalance na tuweze kutafuta goli la ushindi. Lakini mchezo ukaja kuamuliwa kwa hatua ya matuta. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema kwa msimu huu mchezo huo wa Al Masry ulikuwa ni mgumu kutokana na ule mlima ambao tulikuwa tumeutengeneza kule Misri. Ya, lakini tulikuja kama wachezaji, walimu wetu, kwa sababu uzuri tulianza kucheza kwao, tukaangalia mazuri yao na makosa yao, na tukaja tu game kipindi cha kwanza tukaja tukaimaliza game, kaja kaamuliwa kwa hatua matuta. Nashukuru.
Kwenye ulimwengu wa mitandao ya kijamii yako mengi sana ambayo yanazungumzwa na yanajadiliwa kinaga ubaga. Kila mtu anakuja na rekodi zake. Mbele yenu yuko RS Berkane ambaye wote mmetinga katika hatua ya fainali, na wapo ambao wanasema kwamba safari hii pengine wanaamini kombe linaweza likabaki hapa, lakini wengi wanaamini ubora ambao anao RS Berkane pengine inaweza kuwa ni changamoto kwa upande wenu. Tuambie namna ambavyo kama timu mmejipanga, kama kapteni, namna ambavyo unatia motisha kwa wachezaji wenzao kuhakikisha kwamba kombe linabaki hapa Dar es Salaam, kwa maana mechi ya kwanza mnaanzia away.
Mchezo ambao tutaenda kucheza ambao tunaenda kuanza Morocco utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu Berkane wana timu nzuri, lakini sasa hivi ni machampion wa ligi ya Morocco, lakini pia ni wazoefu kwenye mashindano haya, kwa maana kwamba pia ni mabingwa, pia washawahi kuchukua ubingwa wa kombe hili. Kwa hiyo ni watu ambao ni wana uzoefu. Kwa hiyo kwanza hilo tunalitambua. Lakini pili, nafikiri ni wakati sasa wa sisi wachezaji umakini wetu kuongezeka, kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na mpinzani ambaye ana uzoefu wa kila sehemu. Lakini pia naamini walimu wetu wataenda kuhakikisha kwamba wanafanyia masahihisho au wanaangalia video, wanaangalia kila kitu ambacho kitakachofanya kuelekea katika mchezo huo ili mchezo uweze kuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo tunatambua utakuwa ni mchezo mgumu, hasa kule kwao nchini Morocco utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu wao kama wao lazima watataka kuhakikisha kwamba wanautumia uwanja wa nyumbani kufanya vizuri ili wakija Dar es Salaam waweze kurahisisha mechi. Lakini pili, pia wao wanafahamu ugumu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo watajitahidi kuhakikisha kwamba mechi wataka kuimaliza kule. Lakini sisi pia tunafahamu ugumu wa Morocco, kwa hiyo tutaenda kwa umakini kuhakikisha kwamba mechi kule tunaenda kuirahisisha ili tukirudi nyumbani tuweze kufanya vizuri zaidi na kuweza kubakisha kombe nyumbani.
Kuna wakati mshakutana changamoto labda za nje ya uwanja katika mataifa kama Morocco ama Misri?
Kwa uzuri kwa sasa hivi nafikiri labda kwa miaka zamani, lakini sasa hivi ukubwa wa Simba sasa hivi kila sehemu Simba sasa hivi imekuwa kubwa Afrika. Kwa hiyo kumekuwa na urahisi sana. Sasa hivi vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika zamani sasa hivi vimekuwa havifanyiki kabisa kwa sababu ya ukubwa ambao tumejitengenezea. Kwa hiyo naamini huo mchezo sisi kama wachezaji tunaenda kumaliza ndani ya dakika 90, lakini siamini kama vitaenda kufanyika vitu vingine nje ya uwanja kwa sababu tayari Simba tushajitengenezea ukubwa. Kwa hiyo naamini hata wao pia wanatambua kwamba Simba sio ile ambayo ilikuwa kipindi kile. Na hata wao pia wanatambua uzuri wa timu yetu ikiwa nyumbani, lakini pia wanatambua sasa hivi kwamba Simba ina uwezo wa kupata matokeo popote. Sababu sasa hivi tumekuwa na consistency ile ya kupata matokeo hata nje. Kwa hiyo ile zana ya zamani imeshaondoka. Kwa hiyo naamini hata wao pia watajitahidi kuhakikisha kwamba watafuta makosa ili kuweza kutuzuia.
So mara yenu ya kwanza kucheza na RS Berkane, pengine kwa sasa hivi inaweza kuwa kweli ni mwiba mgumu kwa upande wenu?
Sio mara ya kwanza, lakini pili, huu ni mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali ni mchezo ambao unaamuliwa Kwa yani lazima kila mtu awe makini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Yaani inahitaji umakini wa hali ya juu, umakini ambao unahitajika ni wa 100% ili uweze kuwini finali. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huo kuhakikisha kwamba tunakuwa na umakini wa 100% kwa sababu tunatambua mpinzani ambaye tunakutana naye ni mpinzani mgumu sana. Kwa hiyo umakini ambao tutaufanya ni kuanzia maandalizi ambayo tutakuwa tunaelekea katika huo mchezo wa finali wa kwanza. Yeah.
Zimbwe, kabla ya kucheza mchezo wenu wa fainali, katikati hapa kuna ratiba ambayo kidogo inaonekana ni ngumu kwa upande wa mashabiki na wanashindwa kuelewa kwa nini ratiba mechi inakuwa back to back na wakati mna mchezo mkubwa, mchezo ambao unaenda kubeba ramani ya mpira wa miguu Tanzania. Pengine labda kuna namna hata nyinyi mnapata ugumu kama wachezaji kulingana na ratiba jinsi inavyokuwa inabana.
Ratiba ni kiukweli ni ukiangalia iko tight sana sababu tuna mechi kila baada ya siku mbili. Lakini pia mbele tuna mchezo wa finali. Lakini hatuna budi, lazima tucheze hizi mechi. Zina uzuri wake pia zina ubaya wake. Lakini mimi naweza kusema kwamba hatuna budi, lazima tucheze kwa sababu ni mechi ambazo tunapaswa kuzicheza, kwa sababu hizi mechi ndizo ambazo zitatufanya sisi pia mwakani tuanze kwenda kwenye Champions League. Kwa lazima tuhakikishe kwamba hizi mechi pia zina umuhimu mkubwa sana. Lazima kila mechi ambayo iko mbele yetu tuhakikishe kwamba tunapambana, tunapata alama tatu ili tuzidi kupunguza gap dhidi ya ule mpinzani wetu ambaye anatuongoza. Lakini pili, ili zinatuzidi kutujenga naweza kusema match fitness, kwa sababu tuna mchezo wa finali. Hatuwezi kusema kwamba kwa sababu tuna mchezo wa finali tuweze tukupumzika, tusubiri finali, itakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo hizi mechi tunafikiri tunazicheza kwa uangalizi mzuri. Nafikiri mwalimu, watu kama wanavyoona, anafanya rotation ambayo inahakikisha kwamba kila mchezaji pia anapata nafasi, pia wengine wanapata na mapumziko momo, lakini kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kwa pande zote, tukiwasubiria mchezo wa finali, lakini pia tukiangalia na hizi mechi za ligi ambazo pia zina umuhimu mkubwa sana.
Kuna kitu ambacho kilitokea katika mechi dhidi ya Stellenbosch mkondo wa pili pale Afrika Kusini. Pinpin Camara alionekana akimkonyeza Shomari Kapombe. Kama uliipitia, kuna wakati ambao pengine Pinpin Camara huwa anawaandaa hata wachezaji nyinyi kama wachezaji kisaikolojia kwamba jamani, ikiwa hivi basi nivumilieni.
Ujue golikipa yeye ndo mtu wa mwisho. Wapinzani wanafanya mipango yao yote, lengo lao la mwisho ni kuhakikisha kwamba wanafunga. Na wanaenda kufunga wapi? Kwa golikipa. Kwa hiyo golikipa yeye ndo mtu wa mwisho ambaye anakuwa na pia anatu manage sisi kwamba bwana inakuwa iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya yeye ni moja ya majukumu yake ambayo anapaswa kuyafanya kuhakikisha kwamba timu inakuwa iko salama.
Namna iliwashtua labda.
Hakuna, hatuwezi kushtuka kwa sababu tunafahamu, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa plan. Unajua, kwa hiyo ukiangalia ule mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo ilikuwa inahitajika vitu vingi ambavyo vitatufanya ili tuweze kuwa salama muda wote.
Pengine labda captain, watu wanatamani kufahamu mkiwa camp, kuna baadhi ya tabia za wachezaji ni wacheshi sana na kuna namna ambavyo pengine huwa inawapelekea nyinyi pia ku catch up faster. Watu wanatamani kufahamu ucheshi ambao anaonekana nao Joshua Mutale ndivyo alivyo hata mkiwa camp, kamera zione. Clip anaonekana Afrika Kusini ana enjoy sana.
Ni mtu wa vile, yani ni mtu fulani chairman sana. Yani ni mtu ambaye anapenda kufurahi, ni mtu ambaye anajumuika na watu. Yani kila mtu anamfurahia. Kwa hiyo ni aina mtu ambaye nafikiri katika kazi au sehemu yoyote lazima mtu wa hivyo, yani mkiwa zaidi ya watu wawili au watatu wanne, lazima mtu wa hivyo awepo. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anafurahi, anajumuika, anafanya kazi kwa pamoja, ni mtu ambaye anamfurahia kila mtu.
Tumalize na hili kapteni, wengi wanatarajia matokeo mazuri hapa Dar es Salaam. Mechi ya nje wengi hawaipi asilimia kubwa sana kushinda, ingawa yote na yote mnayo nyinyi wachezaji. Pengine labda kwa kuwatoa hofu mashabiki wa Simba, wanachama, wadau na wale ambao walishajikatia tamaa kwamba kombe haliwezi kufika hapa Dar es Salaam, unawaambia kitu gani mashabiki wa Simba na wanachama?
Kwanza tunaenda kucheza mchezo mgumu sana. Lakini pili, wapinzani kwa maana kama Berkane wao watataka kuimaliza mechi kwao. Lakini mimi niwaambie wana Simba, na sisi pia tunaenda kuimaliza mechi kwao huko huko. Yaani sisi tukija Dar es Salaam tunakuja tu Kumaliza kwamba tunabakisha kombe nyumbani. Kwa hiyo na sisi tunaenda kumaliza mechi kwao. Kwa hiyo tutaenda kupambana, tutaenda kwa kuwaheshimu, kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho walimu wetu watatuelekeza kuelekea katika huo mchezo tutakifanya kwa 100% kwa umakini wa 100% kuhakikisha kwamba na sisi mchezo tunaenda kumaliza kwao.
Lile shangwe ambalo lilionekana pale baada ya mechi ukiwa unacheza sana, lile lina tafsiri nini?
Ile natafsiri kwamba yale niliyopitia kwa muda wote, kwa miaka yote,
Dhihaka, matusi.
yes, yani ile kiu sasa imekatika. Ujue siku zote unapofanya kitu lazima kiwe kina mwendelezo au kiwe kina mafanikio mwishoni. Kwa hiyo nashukuru kwamba kile ambacho tulikuwa tunakifanya kila siku mwendelezo wake umeendelea. Yaani pale ambapo tulikuwa tunaishia kumekuwa na mwendelezo. Sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho kabisa. Ujue leo hii ukitaja labda katika wachezaji ambao labda wachezaji fulani ambao Afrika, lazima mimi utanitaja kwa sababu niko katika hatua ya mwisho ya mashindano. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho kwa kila mchezaji ana ndoto hiyo. Na mara mwisho nilisema kwamba unahitajika katika kazi unayoifanya au hapa hapa ambapo nilipo, ukiacha tu jina langu kuandikwa kwa wino mwekundu, nahitaji jina langu lipigwe kwa muhuri mwekundu. Kwa hiyo hayo ndo malengo. Kwa hiyo nitaenda kupambana katika mchezo huu wa fainali kuhakikisha kwamba tunabakisha kombe nyumbani ili jina langu liweze kupigwa kwa muhuri mwekundu.
Rekodi zinasema wewe ni kapteni wa pili kuifikisha klabu ya Simba kwenye hatua ya fainali. Ukiacha ile ambayo ilitokea mwaka 93, unaingia kwenye rekodi ya kuwa kapteni wa pili kuifikisha Simba katika hatua ya fainali. Pengine tutegemee kuweka rekodi ya kuwa kapteni wa kwanza kunyanyua taji.
Ya, hayo ndo malengo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kwenye hilo, na itakuwa ni kitu ambacho nafikiri kitakuwa ni kitu ambacho sicho cha kusahaulika, kwa sababu kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukaona ni tokea 90 na ngapi, 93 mara ya mwisho hiyo mpaka leo, ina maana ya, kwa ina maana kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwangu mimi sijui itakuwaje, lakini naamini kwamba hiyo siku sijui, yani sijui, lakini haielezeki, lakini ni kitu ambacho nakisubiria kwa hamu sana sana, sababu naamini jina langu litaandikwa kwa wino mwekundu, lakini pia nitakuwa nimefika kwenye kilele cha mafanikio ya timu.
Haielezeki.
Tutakuwa na tumetengeneza legacy ambayo haitosahaulika, itaishi milele na milele.
Kuna medali ngapi?
Medali
Medali ambazo ushawahi kutoa toka uanze career yako ya
na medali nyingi sana, nyingi nyingi
nyingi sana. Pengine labda kuna medali ambayo kila ukiangalia unapiga kifua unasema hii superb.
medali. Sasa yani hapa hizo medali ukiachana na hizo, mimi naisubiria kafu ya kuchukua kombe hii. Hiyo tena zile zingine zote zinakuwa huyu ndo baba lao.
Ndio baba lao. Sawa sawa. Bwana, nashukuru sana, ilikuwa wakati mzuri sana wa kuzungumza nawe. Nafikiri watazamaji watakuwa wamepata madini mengi sana na motisha yale ya juu. Pengine kwenye mchezo unaofuata uwanja utajaa mapema. Kama uwanja utajaa mapema, kuna namna utawashtua.
Sisi hatuwezi kushtuka sababu watu wa Simba zote ni watu wa kujaza uwanja.
Sawa.
Na full house.
So full house.
Na huwezi amini wachezaji wa Simba wanapenda sana uwanja ukijaa, yani hata ukiangalia jukwani hivi unaona hamna hata kiti kimoja ambacho kipo wazi. Na mimi ni moja ya watu ambao pia napenda sana ile vibe yani. Yani kwamba nikiangalia hivi. Kuna mechi moja nafikiri nilisemaga, nakumbuka nilisema ilikuwa ya China nani na Constantine ya marudiano ambayo mashabiki walizuiliwa.
Constantine.
Ile mechi bwana, ile tulicheza bila mashabiki. Umeona eh? Kwa hiyo nikasema dai bwana, kumbe jua ndo linakuwaga kali hivi. Kwa sababu hamna mashabiki afu mkao ndo jua linagonga kinoma. Ile mechi nakumbuka tulishinda goli 2. Kwa hiyo pia kuna namna fulani mashabiki wetu akiwepo kwa zile vibe zile, yani hata ile jua ulisikii, yani unajikuta unatiririka tu.
Kumbe mashabiki wakijaa hivi kuna vibe fulani linaongezeka kwenu.
Kubwa sana. Yani hata jua ulisikii sababu wale wanakupushi.
Yani kwenye jua afu ukiwa hamna mashabiki unaweza ukawa kama unasikilizia unategea. Lakini sasa ukiangalia wale kwamba wale bwana wanataka kitu. Kwa lazima wewe mwenyewe unapambana, unapush timu iweze kusonga.
Kuna wakati mashabiki washawahi kutoa kwenye mchezo labda?
Hapana. Yaani mimi bwana sijui nipoje. Mimi bwana nikiingia yani kwenye ile nini? Kwenye line zile za uwanja zile. Yaani nikishaingia mule ndani mule. Yaani mimi ambacho kinachonifanya mashabiki na yani kelele ambazo nazisikia za mashabiki ni kunipushi tu.
Sasa zile zingine za negative.
Lakini zile zingine sijui zile mimi nilikuwa sizisikia, lakini za kunipushi ni kwamba bwana hivi unajua zile. Zile ndo mimi nakuwa nazisikia yani. Na zile ndo ambazo mimi nakuwa nazipenda zile.
Sasa bwana, kabla tujamaliza, story kidogo imekuwa ndefu. Jana kwenye mchezo wenu dhidi ya Mashujaa naona pressure ilikuwa ni kubwa sana kwa mashabiki, watu walikuwa wamekaa wanatetemeka vibaya mno, lakini nyie bado mnaendelea kuonyesha ule usimba wenu. Pengine kapteni, tuambie kuna namna ambavyo jukwaa likiwa kimya pia na nyinyi kuna namna inawatoa kidogo kwenye reli?
Hapana, ujue tunatofautiana. Wakati mwingine je, mashabiki ni watu pia wanahisia, wanatamani muda mwingi timu yao inafanya vizuri. Ukiangalia kwenye mchezo wa jana kidogo kama kuna mpaka dakika fulani zinaenda timu bado haijapata matokeo. Kwa hiyo hata wao pia kama wanaingia na ubaridi hivi. Lakini wamekuwa ni watu ambao muda wote wanatusupport. Unajua, lakini simuona kama vitu vilivyopata matokeo vibe likaongezeka. Kwa hiyo wakati mwingine kuna some second au dakika zinakuwa kama zinawanyong'onyesha. Umeona, lakini sisi kama wachezaji tunahakikisha kwamba lazima wale wainuke waendelee na vibe, lazima sisi tupambane tufanye vizuri. Na umeona tumepambana tufanye vizuri, dakika mwisho vibe limerudi.
Ile maski ya Karabu ile ikoje?
Ile ya kiprofessional ile. Ile yenyewe ile.
Ile yenyewe kama Osimhen.
Kama ile from Uturuki ile.
Wewe mlinunua kule kumbe?
Full Turkey. Hiyo bwana nazingua.
Bwana.
Anazingua tu, lakini ile ni yenyewe. Simuona kama pita nani anaitwa nani?
Yenyewe kabisa.
Osimhen, Osimhen.
Akiwa huwa anaivaa kwenye mechi tu hata mazoezi.
Hata mazoezini, sababu ile ni anajikinga na injury ya nini ile pua, si unajua alipata injury, kwa hiyo anajikinga nayo kwa ile muda wote.
Bwana kapteni, nashukuru sana. Ulikuwa wakati mzuri sana kuzungumza na wewe. Hatujazungumza wakati ule mlipomaliza fainali kwa sababu hatukufanikiwa pia kuwa kule, lakini baada ya kurejea tunashukuru tumezungumza na wewe bwana. Asante kwa muda wako.
Ubaya ubwela.